Wanasema Fabrice akigusa tu Ulaya vipi, tetemekeje jamani, mbona kama hivyo mapema sana?
Ulaya inatetemeka. Mama Jeni Kishai, Tanzania yote hii hapa, mchezaji gani ambaye anaishi Ulaya?
Mimi huyo
Ulaya, yani anaishi Ulaya ndo analala, anaamuka Ulaya, familia yake iko Ulaya.
Ulaya vipi? Kwa hiyo anaishi Ulaya alafu huko anacheza hapa.
Fabrice Luamba Ngoma ndo mchezaji pekee hapa Tanzania anaishi Ulaya. Yani ndo kwake. Yani Simba ile likizo, jamani tunatoa matiketi wachezaji, ye tiketi yake iko pale ya kwenda Ulaya.
Nenda Ulaya.
Sio Slovakia, sijui Angali, Paris, Ufaransa.
Wakati huo wengine wanakwenda wapi?
Wengine sijui na Morogoro, sijui Zanzibar, sijui wapi.
Yeye Ulaya.
Ulaya anakaa angani hata masaa zaidi ya 10 angani. Wewe unakaa kwenye basi masaa 12, yeye angani masaa zaidi siku nzima angani. Yani yeye malaika anapisha tu na malaika hivi juu angani.
Fabrice
Fabrice Luamba Ngoma, yani sema mbona anakala apartment yeye, Mbappe pale, Griezmann pale, ndio kitu nakwambia. Fabrice Luamba Ngoma
Anapokaa tuendelee na orodha.
mwana poto. Sasa kule unajua maisha kule.
Yakoje? Mwenzako sijafika mimi.
Kule chumba tu, chumba Paris, chumba ambayo unatumia choo ya nje.
Simulie.
Chumba choo ya nje Paris, milioni 14 kodi ya mwezi.
Kwa?
Sasa yeye amepanga nyumba nzima, gorofa ya kati. Yeye yuko kati, juu anakala na nini? Nani huyu? Goalkeeper wa Ufaransa Hugo Lloris. Ni wachezaji tu. Wanakutana kwenye swimming pale wanafanya mazoezi ya nanili.
Mazoezi ya nini?
Leo hajasumbuliwa na hii hawa. Hii gari unashindwa kuelewa.
Kwamba Kagera Sugar.
Mtu ya nani? Njoo angalia hii gari unashindwa kuelewa.
Kagera Sugar mmewapiga tatu wenzenu.
Imeandikwa Kagera Sugar Limited.
Wanankurukumbi.
Sasa uelewi
Soma na hapa. Hiyo ni wanankurukumbi.
Sugar Limited.
Wamefanyaje?
Sasa uelewi hii gari ya wachezaji ama ya wakulima ya miwa, uelewi hii.
Sawa miwa, lakini hao wamewasumbueni sana. Yaani mmewafunga lakini wanasema kwamba wanasema hivi jini katoka lakini mganga yuhoi kakimbizwa hospitali.
Tatu. Usumbufu tatu mama. Jeni Kishai, tatu usumbufu tatu.
Lakini wamecheza, si tumeona.
Usumbufu tatu.
Kagera ameki hiyo.
Sasa ndio jinsi aliongea, oh Kagera Simba, kocha wa Simba anazidi rangi tu jamani. Kocha wa Simba Benchika ana mchezaji ya mbele. Fanisha na Meki. Meki likizo ya nanili anasaidia kazi za kiwandani.
Kutengeneza sukari.
Kuchuja sukari, kufanya kitu gani? Likizo ya Benchika
Anaenda wapi?
anaenda kafu kushindanishwa na makocha wakubwa wa Afrika. Katika makocha tatu Afrika iko Benchika, iko kocha wa Senegal na kocha wa Morocco. Leo nasema eti amona kitu anakuzidi. Leo kweli Meki amona kitu anazidiwa na Benchika. Timu yani timu hii imekamata roho. Inaweza hawajui
Wanasema ukifanya mistake unaadhibiwa. Kwa hiyo mistake zimetokea, mmewaadhibu, lakini na wao wameubonda.
ndio tatu mama. Mistake inakaga moya. Tatu mama. Jeni Kishai tatu. Tatu. We.
Sawa. Saido Ntibazonkiza alipiga penati pale akaanza kuwafungulia akaunti ya magoli. Baada ya hapo akaja Sadio Kanouté. Baada ya hapo Kapteni John Rafael Bocco chuma ya tatu.
Rafael.
Ubao kasoma pale 3-0.
Tatu. Na bado tulizowakosa. Fikiria Shema leo aliwakosa hapa na hapa, alipunguza alipunguza alipunguza. Mabeki washazoea wenyewe. Naosha mbali kwa kafikiria anaosha. Kwa aiweke chini. Chochote kizuri sana leo. Timu ya kizuri, timu imebadilika master. Sasa hii ni salamu inampelekea Mwarabu.
Wydad.
Sikia tu Mwarabu ya lao hamilat kamba.
Kwa mnampiga.
Lazima anakufa maji. Tuko hapa mimi nakwambia, na lazima tuingie makundi. Unajua hesabu yetu ikoje?
Makundi gani sasa hivi si ndo makundi?
Lazima tuingie robo.
Robo final.
Nikishinda juma ngapi? Juma hiyo majuma juma ngapi? Juma 4. Nakuwa na ngapi? Point 5.
Utakuwa na 5 maana sasa hivi si una 2.
Wydad anabaki na 3. Joane achia na Aseki. Lazima Joane afe. Aseki anakuwa na ngapi? Na 10. 10 anafuata nani? Simba anao 5. Alafu inabaki machi wa mwisho. Mimi nakutana na nani? Na Aseki. Alafu mtu gani? Nani? Joane anakutana na Wydad. Tufanye Wydad anashinda. Alafu mimi nakutana na Aseki.
Aseki ambao atakuwa tayari ashafuzu.
Hizo ni hesabu kali, yani hapo za kufikirika, unaanza kupiga hesabu zako.
Sio kali, nyepesi. Nyepesi mama Jeni Kishai. Kama mambo sasa hivi umependeza, umenenepa, ilikuwa nyepesi tu.
Asante bwana MC Petit.
Kwa ile macho ya mwisho inakuwa kwangu nikamate draw, nishinde, nafuatana naye, naenda. Kwa mimi nafasi ya kufuatana makundi bado iko juu sana mama. Umeona leo yani una enjoy, unamfuata sasa hivi Fabrice, unaongea naye, unauliza maisha ya Ulaya, Benchika anaongeleaje yeye kama na makocha wengine wakubwa mwenye Afrika, mwenye maduniani. Unaangalia.
MC Petit, sasa hivi Simba nakupa raha kiasi gani? Kwa sababu kuna kipindi hapa katikati kilipita, kuna baadhi wakawa wanasema tunashinda hatuna furaha, lakini kuanzia mechi kama mbili zilizopita nyuma, leo ikiwa ya tatu, naona wana Simba wameanza kuamka sasa.
Napata raha ya juu, mfano wa raha ya ubaba na umama. Raha ya juu.
Pazito.
Napata raha, sio nafurahi, sio nanenepa, nilikuwa hivi. Hii ilikuwa na bana mama.
Kumbe
Na hapo ni baada tu ya Benchika leo tu clean sheet. Ameingia, ameanza na clean sheet mwenye ligi. Nategemea nini? Si clean sheet kwetu ilikuwa mtihani. Si iko kila Simba hata atashinda, lakini lazima utafanya kitu gani? Itafungwa. Lakini leo clean sheet. Ndio kwanza mabeki wakati wanaenda kukosa magoli. Sio wanachomesha, wanaenda kukosa magoli beki wakati. Unaangalia ni Kibu amna Shemalon. Ah, kumbe beki ya kati wa mwisho. Hii Simba mama, machi mbili mbele. Machi mbili mbele.
itakuwaje?
Ah, itakuwa balaa sana.
Itatisha sana.
Zaidi ya mtisho wenyewe.
Nilikuwa naona kuna style ilikuwa wanafanya pale, lakini wakati huo goli likifungwa kule, Fabrice Ngoma alikuwa anakuja kuwaambia wana Simba.
Changamuka.
Ulielewa hiyo?
Shangilia, sepela sepela sepela. Anafurahia.
Maanisha nini?
Yani Fabrice kitu ambao kwamba yeye anafurahia mchezaji pekee ambaye anaishi Ulaya analipwa na timu kutoka Afrika alafu Tanzania. Kwake ni mshangao. Tena anaishi bila stress, ndio maana anasema anajua ile umuhimu ya Simba. Furahi mtu ya Simba.
Kwamba Simba imerudi kwenye ubora wake au ndio inarudi.
Tozongi tumerudi, tuko bien makasi mama.
Leo watu wachaje sasa MC Petit?
Yeah. Ile FM Academia anakuambia yeah, babu babu babu.
Babu kafanyaje?
Yeah, babu hataki kuzeeka. John Bocco Rafaeli amegoma kuzeeka, ameweka goli pale. Utafanya kitu gani?
Amegoma kuzee. Sawa.
Wakulima na wenyewe wanaondoka, tunamaliza interview.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52 827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo, Mapembelo Cargo.